Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nitaka kumekidani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, kumjibu ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny ambao walikuwa ni watoto zake, kwa maana kwamba walishawahi kufanya kazi chini ya mikono ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na hiki ambacho kina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy bana kuachia collab ya pamoja siku kadhaa zilizopita na kusema ya kwamba hii collab bana imekuja kuifunika nyimbo ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava, ambayo kabla ya hii collab ya bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny, kiukweli Komasava ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikitrend sana kwa mitandao ya kijamii, ukiachana Tanzania, nje ya Tanzania na dunia kwa ujumla, kwa maana kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambayo kiukweli imekuwa ikifanywa challenge sana, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa hiyo nyimbo yake bana ipo huko YouTube, ni audio tu, lakini kiukweli imekuwa ikitrend kinoma noma. Baadhi ya wasanii mbalimbali wamekuwa wakifanya challenge, lakini pia baadhi ya watu mashuhuri ikiwemo wachezaji, tuliona video clip ikimuonesha bwana mkubwa Paul Pogba, mchezaji wa zamani wa Juve, kutengeneza mazingira ya kufanya challenge ya nyimbo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nyimbo bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava bana ili surprise watu kwa maana kwamba iliingia miongoni mwa nyimbo ambazo zitapigwa kwenye uzinduzi wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026 bana. Ilikuwa ni bonge moja la surprise ambalo Diamond alikuwa amewafanyia mashabiki zake wa hii ngoma ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava. Sasa kiukweli ngoma hii bana kama vile ilianza kuingiwa mashaka hivi baada ya collab ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Rayvanny ambayo kiukweli imekuwa tishio sana tokea imeachiwa siku kadhaa zilizopita. Kiukweli baada ya kuachiwa hiyo ngoma bana, ilionekana kwamba ndani ya siku moja bana iliweza kuingiza viewers zaidi ya milioni 1, kitu ambacho kiukweli kama vile imevunja rekodi kwa sababu nyimbo nyingi sana imekuwa inaweza kapita siku mbili siku tatu ndio inaweza kufikisha hiyo viewers zaidi ya milioni 1, kama ilivyokuwa ya bwana mkubwa Diamond haikupata viewers milioni 1 ndani ya siku moja, lakini ngoma hii bana within 24 hours bana iliweza kuingiza viewers milioni 1, kitu ambacho kiukweli kiliwashtua watu wengi sana kusema ya kwamba kile ambacho mashabiki wengi wamekuwa kikitarajia kwenye hii nyimbo kimefikia, na kile ambacho amekuwa kikizungumza ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny bana, imeonekana kwamba kama vile hii ngoma imekuja kufanya mapinduzi na kusema kwamba ngoma ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava haiwezi kuingiza mguu kwenye hii ngoma ya ndugu yetu Harmonize pamoja na Rayvanny inajulikana kwa jina la Sensema, ambayo kiukweli imekuwa ikitrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba watoto bwana wamekuja kumpindua baba yao. Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, tunaona siku ya jana bwana mkubwa Diamond kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, ndugu yetu Diamond Platnumz aliweza kama vile kuachana makavu hivi na kuachia diss kwa bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny kwa kuandika maneno ambayo amesema kwamba ni kweli wanangu, mmeweza kufanya poa sana na kiukweli hii nyimbo yenu mmetisha kinoma noma, kwa maana kwamba mmeweza kufanya ubunifu ambao mimi nimekuwa nikiufanya, na ukweli ni kwamba haya yote ambayo mnayafanya yametoka mikononi mwangu, maana kwamba kile ambacho mnasifiwa nyinyi ndicho ambacho nitasifiwa mimi, kwa maana kwamba bila mimi msingekuwa nyinyi, na hilo bila shaka kila mtu amekuwa akilifahamu. Lakini katika swala zima la mimi kushindanishwa na nyinyi, ukweli ni kwamba nilishazungumza muda mrefu sana, ni ngumu sana mimi kunifananisha na msanii yote Tanzania, kwa maana kwamba level zangu ziko mbali sana, kwa maana kwamba hakuna msanii ambaye ananikuta mimi kipesa Tanzania, lakini pia hakuna msanii ambaye ananikuta kiumaarufu, lakini kubwa zaidi ni kwamba hakuna msanii ambaye ananikuta kwa kuachia hiti nyingi sana hapa nchini Tanzania tokea mwaka 2009, niachie nenda kamwambie, nimekuwa ni mtu ambaye nikiachia hit song kila siku mpaka hivi leo. Kwa hiyo ukweli utabaki kuwa ya kwamba mimi nitaendelea kuwa baba yenu siku zote na wala siwezi kutishika na hizo viewers ambazo kama vile imeonekana kwamba mmegushi hivi kwa nyimbo hii ambayo mmeiachia, ni ngumu sana kufikisha viewers milioni 1 ndani ya siku moja. Kweli ni kwamba nyimbo ni kali, lakini kwa viwango vya nyimbo yenu ni ngumu sana kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 24. Ni kitu ambacho kama vile sio cha kweli, lakini kweli ni kwamba mimi nitaendelea kuwa bora siku zote kwa kile ambacho nakifanya. Nitaendelea kuwa miongoni mwa wasanii ambao napeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa kuachia hiti nyingi sana hapa nchini Tanzania, lakini pia nimeingia kwenye trending na baadhi ya wasanii kutoka nje ya Tanzania, kwa maana kwamba Nigeria mmekuwa mkiwaogopa sana, lakini hivi sasa Nigeria nimekuwa pia nikiwaburuza. Sasa muziki wangu ni worldwide bana, sio muziki wa Tanzania wala sio muziki wa Afrika. Hivi sasa muziki wangu unasikilizwa Europe huko, kwa ile surprise ambayo nimeonyesha jana ya kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo zimeingia kwenye uzinduzi wa kombe la dunia mwaka 2026 ikiwemo Komasava, kwa maana kwamba ni ngoma ya dunia. Kwa hiyo hata mashabiki ambao wamekuwa wakiwasifia, sikatai kwamba mmefanya poa, lakini nyimbo yenu sio ya kuishindanisha na nyimbo yangu Komasava, kwa maana kwamba nilisha kuzungumza kwamba hata muungane wasanii wote Tanzania mfanye competition na mimi, sidhani kama mnaweza mkatoa hit song ambazo zinaweza zikanifanya mimi nishtuke. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, na hii imeonekana kwamba kama vile ameachia DCV kwa bwana mkubwa Rayvanny pamoja na ndugu yetu Harmonize baada ya kuachia ngoma yao inayojulikana kwa jina la Sensema na kutengeneza mazingira kwa idea kwamba wataishusha ngoma ya bwana mkubwa Diamond inayojulikana kwa jina la Komasava, na ukweli ni kwamba imekuwa kama ikimshtua hivi bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni nyimbo ambayo imeachiwa ndani ya masaa 24 tokea juzi iachiliwe. Imeonekana ni ngoma fulani hivi ambayo imefikisha zaidi ya viewers milioni 1 hivi sasa, inakaribia milioni 1,100,000 hivi, kwa sababu ni takriban siku 3 tu, inaendea siku ya 4 hivi leo tokea iachiwe hiyo ngoma, na ni ngoma ambayo ipo audio tu, lakini bado video haijaachiliwa. Kweli ni kwamba Makonde na ndugu yetu Rayvanny Mnyakyusa bana, kiukweli wamefanya poa sana kwenye hii nyimbo na watu wamewasifia kweli kweli na kusema kwamba kama Diamond hatawahi kuachia video hii ya Komasava mapema, basi huenda ikawa labda Komasava wakaisahau baadhi ya watu, kwa sababu Diamond kinachombeba ni kwamba challenge tu hizi ambazo amekuwa akizifanya, lakini ukweli ni kwamba nyimbo zake zimekuwa ni za kawaida sana. Hayo ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia nyimbo ya bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny hii ambayo imeachiliwa siku ya juzi inajulikana kwa jina la Sensema, kwa lengo la kuidrop ngoma ya bwana mkubwa Diamond inayojulikana kwa jina la Komasava bana. Hivi sasa kwa mitandao ya kijamii mambo yamekuwa mengi sana. Hii ni baada ya ndugu yetu Diamond kuleta mizozano na watoto zake, hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba hawa bwana wamekuwa wakitengeneza trending tu, lengo na nia kuipoteza Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo ameachia wiki kadhaa zilizopita, imekuwa nayo pia ikitrend. Kwa Diamond amekuwa akiwatumia watoto zake kutengeneza mazingira ya kumpoteza ndugu yetu Alikiba bwana, kwa maana kwamba mashabiki waendelee kufuatilia haya mabifu yao baina ya ndugu yetu Diamond na watoto zake ili washindwe kufuatilia hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend kikimhusu Diamond na watoto zake. Hapa namzungumzia ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny ambao hao wote wana record label yao sasa, kwa maana kwamba ndugu yetu Harmonize ana record label yake inajulikana kwa jina la Konde Music Worldwide, lakini pia ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy naye pia ana record label yake inajulikana kwa jina la Next Level Music bana. Lakini ifahamike kwamba hawa wote wametoka mikono ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, nadhani kwamba kina ukweli wote kuzungumzia ndugu yetu Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny juu ya hii nyimbo yao kusema kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuishusha hii Komasava, kwa maana kwamba Komasava ni worldwide music, kwa maana kwamba imekuwa ikipigwa maeneo mengi sana hapa duniani, na unaungana na wale ambao wanaamini kwamba hii Sensema ambayo ameifanya ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny kwamba itaishusha Komasava ya bwana mkubwa Diamond na kuyakacha yale maneno ambayo amezungumza Diamond. Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Sensema ya ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny itaishusha hii Komasava ya bwana mkubwa Diamond. Drop your comment hapo chini, tutapitana today. I hope enjoy mtofikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi una trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno tukasubscribe. Pia tunakushukuru kwa time yako toka tumeanza mpaka tumefikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.